Yeah man, kutoka Bongo Movie we got Love. Love anasema kwamba hana haja ya kuvaa kigodoro kwa sababu umbo lake linajitosheleza yani, umeona yani ana umbo fulani hivi namba 9. Unajua namba 9, sasa hebu mcheki Love jinsi ambavyo alivyo, anasema kwamba so cool man. Anavutiwa na mpenzi wake ambaye pia amekuwa akimpa moyo kwamba oya, umbo lako fresh tu, na ndo kitu pekee ambacho kinamfanya endelee kushine kupitia Bongo Movies, na anaamini kabisa umbo lake linahitajika kwenye kiwanda cha movie kwa sasa hapa nchini Tanzania. Anapiga story na E News ya EastAfricaTV.
Mbona uniambia hata action?
Hatuko kwenye movie mwanangu, hii ni News EastAfricaTV. Umepata umaarufu kwa muda mfupi sana, especially kwenye mitandao ya kijamii, tofauti na wasanii wengi waliotoka kwenye maigizo wamehaso sana, wengi mara kapita kwa maproducer. Kwa nini? Historia yako ya sanaa ni fupi kama tulivyoifahamu, au na umehaso?
Na mi sijahustle kusema ukweli.
Okay.
Sijahustle wala sijapitia hardships nyingi, hapana.
Okay.
Mi ni kama ni yule mtu ambaye unaambiwa umeokota dodo chini ya mnazi.
Ehe.
Ndio.
Na unadhani ni kitu gani ambacho kimekupelekea wewe kuingia kwenye sanaa faster, kupata umaarufu faster, kujulikana faster?
Labda naweza kusema tu kutokana na mikono nilopitia ambayo ni Lamata Village kupitia director Lamata Lea Mwenda Mseke.
Okay.
Yeah. Kupitia mikono hiyo ndio imenifanya mimi mpaka saizi nimekuwa Love na watu wote wananifahamu na kunijua.
Ulijua wewe ni mwigizaji wakati kwenye haso zako za kusoma shule mpaka unaingia kwenye sanaa?
Hapana, sijawahi kufikiria kama mimi nitakuja kuwa mwigizaji hata siku moja, wala sijawahi kuplan kuja kuwa mwigizaji.
Okay. Watu wengi ambao wako kwenye sanaa, watu maarufu, mastani, watu ambao wana maintain, ni vimodo, wana urembo, wana tofauti na muonekano wa Love. Wakati unaambiwa uingie kwenye sanaa, huhisi kwamba unaenda kwenye challenge ya watu ambao hauendani nao?
Nilihisi hivyo, challenges zipo. Hata mimi mwenyewe siku yangu ya kwanza kabisa ile naingia nakutana na watu na ile naambiwa action sijui ni kwa sababu Mungu wangu, watu mimi nimezoea kuangalia kwenye TV sijui kina Ludiva, kina Robbie Jones, kina Cracker, kina Mimaz, kina yule Godliver, yani mimi wote nimezoea kuona kwenye TV, Mungu wangu. Itakuwaje? I was novice at first, lakini nashukuru Mungu kitu kizuri kikatoka.
Okay. Labda kuna namna yoyote ambayo ulijaribu kwamba na mimi nijiweke kwenye ile hali ya kwamba nionekane labda na mimi star, sister du, nime maintain kitu fulani, nimeweka swi shape kigodoro nini?
Kigodoro cha nini? Hii shape yangu namba 9 inanitosha.
Ulivyoambiwa unaingia kwenye sanaa hukuhisi kwamba umaarufu unahitaji hivyo vitu?
No, kila mtu yuko unique na character yake na kila character inahitaji wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Character yangu imekuwa nataka mtu wa hivi.
Okay.
So ukianza kuniambia sasa nianze kuvaa kigodoro is like naua brand.
Okay. Wengi wanapoambiwa wanakuwa wasanii huwa wanabadilisha vitu vingi. Wengine wanachonga sura, wengine wanajichubua, wengine wanafanya nini. Kwa nini wewe umeamua kukeep brand yako?
Kwa sababu brand yangu mimi ndio inataka mimi niwe hivi. Haijataka mimi nichonge sura, niwe mwembamba, sijui niweje, no. Na all in all I believe in being natural, being you. Ukiwa wewe utatoka kuliko unaanza sijui figure figure. At the end of the day Watanzania wameumbiwa kuongea. Utafanya hiki hawaridhikagi.
Okay.
Watakusema tu.
Okay. Love, unaonekana unajiamini, unajipenda sana. Ni kwa nini?
Kila mtu anatakiwa ajipende.
Okay.
Me I believe in self love kwamba mimi nikijipenda mimi mwenyewe lazima nitafanikiwa kuliko nisubirie ile impact ya kutoka, yani extrinsic motivation ya kutoka kwa mtu mwingine. No, jimotivate wewe mwenyewe, usisubiri mtu mwingine kumotivate.
Hii inakuletea challenge yote kwenye upande wa mahusiano?
Hapana.
Umeingia kwenye sanaa ukiwa na mchumba?
Yes.
Na changamoto zimekuwaje baada ya kuwa maarufu?
Changamoto zipo nyingi, DMs nini, wala sometimes na screenshot yetu tunakaa tuna discuss, sasa tunaanza kucheka.
Unamsikilizia mpenzi wako?
Yeah, tunamtumia tunaanza kucheka.
Kwamba watu wanataka kumuona Love, kutembea na Love.
Yeah.
Uko muda gani kwenye mahusiano ambayo upo nayo?
Jamani, yeah. Sasa nataka nianze kutoa siri za ndani. Ah, ah, sikwambii.
Siri gani? Watu unajua wanataka kufahamu kwamba Love yuko kwenye mapenzi kwa muda gani, na je, mahusiano yayapata baada ya kuwa maarufu au kabla ya kuwa maarufu, na mtu wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano anazungumziaje kuhusiana na muonekano wa Love?
He appreciates me and encourage, he's very proud of me.
Ni mwembamba au ni kama wewe?
Siri yangu mtamuona.
Tutegemee hiyo pete niliyoiona hapo inahusika na hiyo engagement.
Na hii sio pete ya nini, si zile mid rings tu mtu unavaa.
Okay.
Hey.
Lakini imekaa kama nani bwana?
Pana, sitaki, niacheni.
Mbona umeificha?
Nimeificha ndiyo mtaanza kudiscuss bure.
Au mama hajui?
Ah, mamangu anajua kabisa mimi napenda mid rings.
Anajua kwamba pia lakini una mpenzi?
Why not?
Huwa anamuona.
No.
Kashatoa baraka.
Ndiyo.
Umaarufu una mambo mengi sana Love. Utegemee pia kukutanishwa picha nyingi sana, kuonyeshwa mambo mengi sana. Umejipangaje kwenye kuupokea umaarufu mkubwa ambao tayari unao?
Uzuri mimi I study psychology, kwa hiyo vitu kama hivyo haviniumizi. Kwa hiyo yani kwa sababu ukishakuwa hivi kila mtu ataongea lake, kila mtu atakuja lake, lakini as long as wewe unajua ukweli wako ni upi, basi utaendelea kusimamia msimamo wako.
Kwa upande wako ikoje? Labda ushajaribu kusema nijipunguze tangu wewe, yani before kuwa maarufu, yani wakati tu wewe upo, wewe ni Love tu wa mtaani. Ulishajaribu labda kwa namna yote kutaka kupungua?
Mimi sija kujaribu kutaka kupungua, as long as nakula vizuri, nafanya mazoezi, na kunywa maji mengi, I eat healthy, sina matatizo ya kiafya, basi mwili wangu haunisumbui.
Hapo ulipo uko health, mwepesi, tikitaka unaruka.
I'm very healthy. Kabisa. Zote mpaka judo.
Nilikuona pale kwenye ile harusi unakata
Yeah.
Unajua watu wengi wanasema kutokana na Love jinsi alivyo hivi, labda angekuwa anavaa madera sana, manguo makubwa sana, asionyeshe shape yake. Wewe hiyo comment unaiongeleaje?
Like why nisionyeshe shape yangu? Hii namba 9 yangu. I am very proud with my 9 figure. Yes.
Utavaa chochote.
Yani nisema niende beach, I'll wear a bikini, no yeah.
Eh? Unasema
I'll wear a bikini and the beach.
tutegemee kuziona.
Yeah, why not? Sasa niende beach nivae dera? Huh? Si nitakuwa mtu wa ajabu, nitachekesha.
Kwa hiyo ukiingia swimming watu wasishangae kukuona uko zako kwenye bikini.
Of course.
Haikudiscourage kuona kule kuna vimini, kuna vinini.
Nope, kuna watu wanene zaidi yangu na wanavaa. Yeah, they should actually go and Google.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ulipo una mavazi ya kila sehemu.
Of course.
Na unavaa kutokana na mazingira.
Ndio.
Kwa hiyo vazi lolote ambalo Love anatakiwa kulivaa kwa wakati anaweza akalivaa.
Yeah, so huwezi ukaniambia mimi naenda beach au let's say naenda bar unaniambia mimi navaa dera.
Okay.
Au unaenda club unavaa dera. Huh? Doesn't make sense.
Okay. You used to go there, club, beach?
Everywhere I go.
Na ukienda unajiachia.
Yes.
Anyway, sasa kuna courage ambayo nimeipata kwako, mimi mwenyewe nimejihisi na amani. Unawaambia nini sasa hawa dada zetu mjini ambao sasa hivi wengi wana haso sana kuongeza vitu mbalimbali vya miili yao na kupunguza? Kama kioo cha jamii, haina maana kwamba unamwataki mtu. Ushauri wako kwao ni nini?
Be you as long as wewe nafsi yako uko comfortable nayo na ulivyo, be you. Kuliko sababu mimi nikija nikuanza kushauri, wewe hivyo hivyo hauko hivyo vizuri, sijui fanya hivi, utafanya kwa sababu yangu mimi, lakini sio kwa sababu yako. Ila as long as mimi ni mzuri, mimi najipendeza every day, jiangalie kwenye kioo, jiambie mimi ni mzuri, mimi napendeza, najipenda nafsi yangu. Hakuna mtu ataweza kukudiscourage tena.
Kwani unafikiri wale ambao wanahangaika kuna watu wana discourage?
Sana, most of them sana.
Okay. Ina maana wewe usingekuwa unajipa moyo, huenda ungeshafanya mengi kwenye mwili wako.
Insecurities ningeziacha za watu wengine, saizi ningekuwa ni mwembamba zaidi yako.
Ungekuwa?
Mwembamba zaidi yako.
Kwa sababu watu wana maoni mengi.
Yani toka walivyoanza kunisema, sio leo, sio jana, sio juzi, yani like ni miaka sasa.